Kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja.
Demokrasia si chupa ya maji ambayo unaweza kuiagiza. Demokrasia inapaswa kuendelezwa kulingana na nchi yenyewe. Maneno haya yalitamkwa na hayati baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Juni 1991 mjini Rio de Janeiro nchini Brazil. Nyerere alizaliwa mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma ambayo sasa ni wilaya ya Butiama mkoani Mara, akiwa mmoja wa watoto 26 wa Mzee Nyerere Burito aliyekuwa chief wa kabila la Wazanaki. Alipozaliwa Nyerere alipewa jina la Kambarage Nyerere, lakini baada ya kubatizwa akiwa na umri wa miaka 20, padri alimpa jina la Julius kutokana na sheria na kanuni za Wakristo wa Katoliki kutopenda kutumia majina ya kitamaduni katika ubatizo. Hivyo kuanzia hapo akawa anatumia majina yote mawili alilopewa na wazazi wake, la Kambarage pamoja na lile alilopewa kanisani la Julius. Na hapo akaitwa Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa akitembea kilomita 30 wakati akitafuta elimu yake ya msingi kutoka kwao Butiama hadi Musoma, lakini hakukata tamaa ya masomo na hatimaye akamaliza masomo yake ya msingi na sekondari hapa nchini. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda kabla ya kwenda chuo kikuu cha Edinburgh, Scotland, na kuwa Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanzania. Kabla ya kuingia kwenye siasa, Kambarage alikuwa ni mwalimu, kazi iliyompa jina ambalo lilimkaa maisha yake yote, akiitwa Mwalimu Nyerere. Na hakuwahi kuacha kufundisha, sababu hata kwenye hotuba zake alikuwa akitoa mafundisho mara kwa mara, na katika moja ya hotuba zake aliwahi kusema, kosa jingine ni kuto kujielimisha. Kanuni yetu moja inasema, nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu wote na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote, kwani wengine hufikiri kuwa kujielimisha ni kujua kusoma na kuandika. Hilo ni kosa, lakini si kubwa kama kosa la pili, kwani wengi wetu, hasa baadhi ya viongozi, hufikiri kuwa tunajua kila kitu na hatuna haja ya kujifunza jambo lolote zaidi.
Mtu yeyote mwenye akili akikupa mawazo ya kipumbavu na wewe una akili, anajua unajua kwamba ni ya kipumbavu, ukayakubali, anakudharau.
Kipindi cha kazi yake ya ualimu, Kambarage alifundisha historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya sekondari ya St Francis, Dar es Salaam, ambayo kwa sasa inajulikana kama shule ya sekondari Pugu. Mwaka 1953 Mwalimu alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association TA, chama ambacho alisaidia kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda. Ilipofika mwaka 1954, Nyerere akiwa na wenzake walibadilisha chama cha TA na kuwa chama cha Tanganyika African National Union TANU, ambacho kilikuwa kinajihusisha na siasa zaidi kuliko ilivyokuwa chama cha TA, na kwa kipindi cha mwaka mmoja tu chama cha TANU tayari kilikuwa chama cha siasa kilichoongoza Tanganyika. Uwezo wa Mwalimu Nyerere katika siasa uliwashtua viongozi wa kikoloni na kumlazimisha achague kufanya kazi ya siasa au abaki na kazi ya ualimu. Nyerere alisikika akisema kuwa alikuwa mwalimu kwa kuchagua na mwanasiasa kwa bahati mbaya. Na hapo ndipo alipouacha ualimu na kuanza kulisaka jina la Baba wa Taifa, kwani alifanya kazi kubwa kwa kuzunguka Tanganyika nzima na kuzunguka na watu wa kawaida na machifu ili kuleta muungano katika kupigania uhuru wa taifa lake. Pia alizungumza kwa niaba ya chama cha TANU katika baraza la udhamini na kamati ya nne ya Umoja wa Mataifa huko New York, Marekani, lengo likiwa hilo hilo la kudai uhuru wa Tanganyika. Uwezo wake wa kuunganisha watu ili wawe na umoja na mshikamano, kutetea haki zao, pamoja na kipaji chake cha kujenga hoja, kutetea na kuzungumza kwa ufasaha, Kilimwezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila umwagaji wa damu. Hatimaye Disemba 9 mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake na Nyerere akachaguliwa kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika
Nasema nanyi katika hali ya kuwa waziri mkuu katika serikali yenu wenyewe yenye wajumbe waliochaguliwa na raia.
na akaunda baraza la kwanza la mawaziri lililokuwa na jumla ya mawaziri 11, akiwemo George Kahama aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani pamoja na Oscar Kambona aliyekuwa waziri wa elimu. Baada ya kuhudumu akiwa waziri mkuu kwa kipindi cha wiki 6 tu, Mwalimu alijiuzulu nafasi hiyo na kuamua kuwekeza nguvu zake katika kuimarisha zaidi chama cha TANU na kuandika zaidi mawazo yake kuhusu uhuru, umoja, ujamaa na kujitegemea. Mwaka 1962 uamuzi ulifanyika wa kuifanya Tanzania kuwa jamhuri na chama cha TANU kikamteua Nyerere kuwa mgombea wa urais. Mwalimu akapata ushindi wa kishindo katika uchaguzi huo na kuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika. Mwaka 1963 mpaka mwaka 1964, Mwalimu Nyerere akaendeleza harakati zake za kulijenga taifa katika nyanja mbalimbali kwa kutumia mawazo na falsafa zake za ujamaa na kujitegemea. Aprili 26 mwaka 1964, Tanganyika na Zanzibar iliyokuwa imepata uhuru wake katika mapinduzi ya Januari 12 ziliungana na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwalimu Nyerere aliendelea kuwa rais wa Tanzania kwa miaka 23 mpaka alipoamua kung'atuka mwenyewe mwaka 1985. Miongoni mwa mambo ya kukumbukwa aliyofanya Mwalimu Nyerere ni kuanzisha siasa ya ujamaa na kujitegemea, na bado anakumbukwa na Watanzania hasa wa hali ya chini kutokana na sera zake za kujali utu na ubinadamu, huku akikumbukwa na Waafrika kote barani hapa hasa kwa mchango wake mkubwa wakati wa harakati za kupigania uhuru katika nchi mbalimbali za Afrika. Katika kipindi cha uongozi wake alifanikiwa katika mambo mengi yakiwemo kujenga umoja wa taifa kati ya watu wa makabila na dini mbalimbali, na hivyo kudumisha amani ya muda mrefu tofauti na hali ya nchi jirani, hali iliyofanya Tanzania iitwe kisiwa cha amani.
Mambo haya ya kuchochea chuki ama za ukabila ama za dini yakianza na tukayapa nafasi, hayana simile, hayana. Mtashangaa jinsi mnavyoanza kuchinjana, mkashangaa. Na ikifika kiasi hicho, hakuna mtu wa kukema, hakuna atakayetokea kusema acheni.
Lugha ya Kiswahili imewekewa siku rasmi ya kuadhimishwa tarehe 7 Julai ya kila mwaka. Jambo hilo halijaanza ndani ya siku moja tu, kwani Mwalimu Nyerere alifanya kazi kubwa ya kustawisha utamaduni wa Afrika pamoja na lugha ya Kiswahili, kushinda ubaguzi wa rangi na kutetea usalama wa taifa. Mwalimu Nyerere ni kati ya viongozi wachache wa Afrika ambao waliacha madaraka kwa hiari baada ya kutawala kwa muda mrefu kuanzia mwaka 1964 mpaka mwaka 1985, huku akiwa bado anapendwa na wananchi walio wengi. Alipostaafu rais, alirudi kijijini kwake Butiama ambako aliendesha shughuli za kilimo, na hata hivyo aliendelea pia kuwa chachu kubwa katika siasa ya Tanzania hadi kifo chake kilipomfika huko Uingereza. Mwalimu Nyerere alitumia muda mwingi kukaa kijijini kwake Butiama huku akilima shambani kwake, na mwaka 1996 alianzisha taasisi ya Mwalimu Nyerere Foundation miaka mitatu tu kabla ya kufariki kwake. Mwalimu Nyerere anakumbukwa kwa mengi mazuri aliyoiachia nchi yake ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, ukiwemo umoja na mshikamano pamoja na amani miongoni mwa Watanzania, pamoja na kuhimiza umoja na mshikamano miongoni mwa watu wa Afrika.
Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga kuwa wana umoja wawe mbali mbali. Si kazi ya uongozi. Lakini na hasa mahala ambapo bado hamjakomaa, bado mumo katika jitihada za kujenga, wakianza viongozi wa namna hiyo na tukawakubalia, tutagawanyika.
Oktoba 14 mwaka 1999, Tanzania ilizizima baada ya taarifa ya Benjamin Mkapa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu kutangaza kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kilichotokana na kuugua kansa ya damu katika hospitali ya Mtakatifu Thomas jijini London akiwa na umri wa miaka 77.
Nasikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu, Baba wa Taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia. Mwalimu ameaga dunia hii leo saa 4:30 asubuhi saa za Tanzania katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London ambako alikuwa amelazwa akipata matibabu ya kansa ya damu tangu Septemba 24 mwaka huu.
Tulikuwa naye siku zote za mapambano. Wenzetu Mwalimu taifa.
Mwili wa Mwalimu ulipokelewa jijini Dar es Salaam tarehe 18 Oktoba mwaka 1999 na kupelekwa nyumbani kwake Msasani. Oktoba 20, mwili wa Baba wa Taifa ulipelekwa Uwanja wa Taifa, kwa sasa ni Uwanja wa Uhuru, ili Watanzania kwa ujumla wamuage mpendwa wao. Oktoba 21 ilifanyika sala ya mazishi ya kitaifa katika uwanja huo iliyoongozwa na Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo. Viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi walihudhuria ibada hiyo, na watu waliendelea kumwaga Baba wa Taifa usiku na mchana hadi tarehe 22 Oktoba jioni, wakati mwili wake ulipoondolewa na kusafirishwa kwenda Butiama kwa mazishi. Mazishi ya Mwalimu Nyerere yalifanyika tarehe 23 Oktoba mwaka 1999 nyumbani kwake huko Mwitongo katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma vijijini, mkoani Mara. Tanzania bila Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwalimu, mwanasiasa, baba wa taifa la Tanzania, bado machozi yanawatoka Watanzania kwa mengi ambayo Tanzania inamkumbuka nayo.
Ondoka wakati twakuhitaji. Mwalimu taifa letu Afrika yote dunia
Lala salama Mwalimu, lala salama Julius Kambarage Nyerere, tunakukumbuka daima.